Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutinga hatua ya makundi, wana Simba walikuwa na furaha kweli kweli. Leo tumemtafuta mchungaji wa Simba tuzungumze mawili matatu, furaha yake ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Majeshi yanapiga,
Majeshi yanaua kabisa. Mungu ni mwema sana.
Maombi yamejibiwa.
Kama kawaida Mungu waga hawezi kutuacha. Mungu siku zote ukimwomba ni mwaminifu sana na anajibu maombi.
Naam.
Unaposema anajibu maombi ndio maombi kweli anafanyaje? Mungu anayajibu. Tulivyoomba siku ile na nikakwambia kwamba nimezunguka uwanja na nitazunguka uwanja kweli nimefanya, na Mungu atupa ushindi jana. Ushindi unakuja na mambo mengi.
Naam.
Kila mtu anahangaika kivyake. Hata mimi nimehangaika kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya timu yangu ya Simba Sports Club. Lakini uone jana wana Simba wamepata raha. Wana Simba jana wamefurahi, wamepata raha maana timu yao imeshinda kwa kishindo na imeingia makundi kwa kishindo zaidi. Yeah.
Bwana Ateba amewaka kweli kweli. Ateba ni mchezaji wa aina gani ndani ya Simba bwana?
Ateba bwana, ile design ni ya peke yake. Na yule linesman upande wa kule alitunyima goli.
Amenyima goli.
Yeah, hamna offside pale.
Hakuna.
Ametunyima goli. Siku hiyo jana tulikuwa tunaondoka na magoli karibu 4 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Mchungaji, bila shaka ulikuwepo uwanjani, nataka kufahamu mara ya kwanza goli la kwanza kabisa mnafungwa dakika za mapema kabisa, ulikuwa katika hali gani mchungaji?
Siku zote ukiona Simba anataka kushinda, lazima atangulie kufungwa goli. Mimi kwa uzoefu nilivyoona tumefunga goli la kwanza, nikamwambia hata watu nimekaa nao kwamba Simba hii nimefanyaje? Simba hii inaenda kushinda. Mbaya zaidi ni kwamba mambo haya hayajaanza leo. Mechi na AS Vita walitangulia kupata goli, tukashinda.
Naam.
Mechi na Nkana walitangulia kupata goli, alifunga Bwalya, sisi tukaja tukashinda. Kwa hiyo jana ni kielelezo kwamba Simba akicheza kwa Mkapa, akiamua kwenye jambo lake hakuna anaweza kutuzuia.
Hakuna.
Sisi tukishakuwa na umoja siku zote, hata wao Yanga Afrika tutakuja kuonea huruma. Mimi nakwambia Simba siku zote wanaiwini ikiwa haina umoja. Simba sasa hivi inaimba lugha moja. Simba ni wamoja, viongozi ni wamoja, washabiki ni wamoja. Kwa hiyo lazima Simba ifanye vizuri zaidi. Na mbaya zaidi nikwambia mwaka huu na mchungaji yumo, kwa hiyo kutakuwa na mambo mabaya zaidi.
Mchungaji amewaka na yeye anawasha moto.
Vibaya sana. Nakwambia hivi, nimewaka na sasa hivi sio na nitawaka zaidi hapa. Kwa sababu yote ninayosema sasa hivi yanatimia. Kila ninachokizungumza ndani ya Simba Sports Club kinatimia. Nilikwambia kwamba Simba watawatoa na mabwana. Nilikwambia Jumamosi, sije ile Ijumaa nilikwambia watawatoa. Na kweli tumewatoa.
Na wale jamaa si wa mchezo mchezo wale.
Ni timu nzuri na iko strong, ila ilikutana na timu ambayo ni bora zaidi. Yaani ubora wa Simba ni mbinu za mwalimu. Mwalimu ule ubora aliokuwa nao ndio imesababisha Simba ilipo ikapata ushindi siku ile. Siku ile ameingia na aina 4 za information. Kipindi cha kwanza dakika 40, dakika 15, kipindi cha pili dakika 45, kipindi cha kwanza dakika 45 na kipindi cha mwisho dakika 45 za kumtoa Kibu Denis na kuingiza Wakina Ngoma. Ndio wale walioona. Sasa ile ni mwalimu, tumpe maua yake. Yaani mwalimu ana mbinu mbadala. Yaani mwalimu katuvusha kwenda makundi kwa sababu ya mbinu alizonazo. Alipotolewa Kibu Denis kila mtu alikasirika. Kwani Kibu Denis anatoka?
Wengi waliwaka.
Ya, waliwaka ni Kibu Denis anatoka, unamuingiza Ngoma, sio na nini na nini. Mwalimu alikuwa na jambo lake. Tuendelee kuheshimu taaluma za watu. Taaluma inaweza kuheshimika. Kwa hiyo alikuwa na plani na plani imefanikiwa na Simba amefanyaje? Maana makundi ukicheza ili uingie makundi hakuhitaji upige mpira mwingi, kinachohitaji matokeo. Kwa hiyo Simba jana baada ya kufungwa ile goli, kwanza relax. Ile ni sifa namba 1. Yaani umefungwa goli ukiwa nyumbani na unajua madhara ya goli la ugenini, lakini unachofanya wao wamefanyaje? Wakarelax. Nikamwona Kapombe akapeana signal na nani? Na Shabalala kwamba tulia. Wakaanza kumwambia Kamara, sasa hivi Kamara mpira ukipiga piga mbele, lolote litakalotokea. Na umeona mara ya pili, mara ya tatu ndio kazalisha ile goli. Mara ya tatu ya pili tena ndio lile anafunga Ateba. La mwisho dakika za jioni kabisa. Barua ilichofanya ule ni ukomavu.
Aisee, lile goli bwana, wengi alitegemea kama atatoa assist pale.
Na hata kipa. Umeona yule ni ukomavu. Amekumbuka nikitoa assist itakuwa kama goli lile lilokataliwa ambalo sema offside. Sasa hapa hamna cha kutoa pasi. Mimi mwenyewe kwa uzoefu wangu akamtisha kipa akaipeleka kwa nguvu ikajaa wavuni. Kwa hiyo wana Simba walifurahi mpaka wakatoa machozi. Na mtu asikudanganye. Magoli matamu siku zote duniani ni goli la kwanza, la pili na la tatu. Yeye akishafika manne huko hamna raha tena. Ndio ile mtu ana furaha mpaka anafanyosha tu kidole. Hawezi sasa kuzungumza. Lakini magoli matamu duniani ni matatu. La kwanza, la pili, la tatu. Ndio mpira, ndio maana nasema magoli matatu. Hata ukifanya figisu figisu kwenye mpira, wanakuambia tunakupa magoli matatu na pointi ngapi? Na kwa nini usikwambie tunakupa goli 6? Maana magoli matatu ndio standard ya mpira na timu kubwa inafunga magoli matatu. Ukifungwa zaidi ya 7 au sio mpira tena, hiyo netball. Kwa hiyo Simba ilichofanya yeye amefunga magoli ya kimpira.
Magoli matatu ambayo anastahili kufungwa timu yoyote ya heshima. Yale 3-1. Kwa hiyo Simba ameenda robo finali kama ilivyokuwa ada yake. Ameenda nimezoea.
Umezoea mchungaji mapema sana robo finali mchungaji.
Nasema hivi, Simba ameenda makundi kama ilivyokuwa ada yake. Sasa angalia watu, mimi nimeangalia wale wote walioingia makundi.
Yes.
Timu zote nimeona pale Zamaleki, sio nimeona nani, watu wote leo walioingia pale. Simba anaenda kubeba ubingwa wa shirikisho.
Mchungaji.
Sioni mtu akutuzuia pale. Hivi nyewe mnajua tu jana tumecheza ile mechi kama nusu finali.
Mchungaji maneno yako haya.
Mechi ya jana ilikuwa ni nzito. Jana tumecheza kama nusu finali. Maana jamaa nao wamekuja na kuanza kupata goli. Kwa hiyo wakazidi kutupa wakati mgumu zaidi. Kwa hiyo Simba ya mwaka huu tunaiona Simba itakaenda kucheza nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Ya.
Hauogopi hawa mchungaji? Kuna Almasri, kuna Piramidi, hauogopi hawa mchungaji kweli hawa? RS Berkane, USM Alger, Stade Malien. Hauogopi hawa mchungaji?
Bahati mbaya sasa sisi tumeenda kucheza mpira kwenye uwanja wa Mohamed wangapi?
Mohamed wa tano.
Mohamed wa tano. Uwanja ambao unachukua washabiki wengi kaskazini mwa Afrika.
Naam.
Simba akapata sare. Simba akacheza Cairo Stadium na Al Hilal International. Umeona bwana? Simba akapata sare. Simba amekucheza na Zamalek Cairo, Misri. Simba akamtoa nani? Akamtoa Zamalek pale pale, bingwa mtetezi akamtoa.
Bingwa
Kwa hiyo leo hii ukiniambia Pyramid mdogo. Ukiniambia sijui nani mdogo, Aseki. FC Mwesalja mdogo.
RS Berkane.
Wote hao wadogo, sisi tumecheza na magiant wakubwa barani Afrika na tumewatoa nishai.
Unataka kuniambia hapa hakuna anayekutisha?
Anayetuzuia hapo hamna. Kwa sababu mimi national angekuwepo ningesema kizingiti. Maana mtu anayetusumbuaga miaka yote. Hapa tunaweza tukatoa sare kule akaanza kutufunga goli moja tukatoka. Ama tukatoa sare kule huku sare sare wakatutoa. Lakini ninachokwambia hakuna mwingine aliyebaki. Kwa sababu national tumekutoa sare, hawa Esmailja tumekuwafunga. Haya hao unaweza Orlando tumekuwafunga, Kaizer Chiefs tumekuwafunga. Haya Zamalek tumekuwafunga ambao ndio wako pamoja na sisi. Kama watapangwa na sisi. Maana yake ni nini? Simba ni giant mkubwa barani Afrika. Ni mtu wa saba kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mwaka huu Simba Sports Club anaenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa. Sababu nazokupa mimi za kimsingi hizo kwamba janja ambayo tulikuwa tunamuogopa ni National. Na National hayumo. Na yeye ndiye anayetuzuiaga siku zote. Ila hapa katikati hakuna mtu mwingine anaweza kutuzuia. Hakuna.
Kwa maana kama mchungaji unaniambia kombe linakuja Bongo.
Kombe tulia tena. Mimi nikwambie kitu. Ahadi hizo sio nzuri. Unaweza kutoa ahadi hapo ikaja kuja kwa Simba hii usiweze kutoa ahadi. Ukitoa ahadi itakuumbua. Maana Simba sasa hivi inacheza na vitu hivi vitatu. Mwalimu kijana ana mbinu zote. Ndio kitu nilichokiona. Pili, kuna wachezaji vijana wenye kasi. Kwani jamaa jana tumezuiliwa kwa sababu ya kasi. Tatu, ina mchungaji. Unajua mchungaji wanachukua jambo jepesi.
Mchungaji anamchukulia poa.
Unajua shida yao wewe hujaelewa. Watu wa mpira ukiwaambia mambo ya mchungaji hawakuelewi. Bila kujua kwamba kuna watu wanapiga magoti wanaomba kwa sababu ya timu ishinde. Na Mungu wake anasikia anatenda. Hao hawajui hilo. Wao wanaangalia uwanjani tu bila kujua kwamba na sisi tunapigana. Kuna vita ambayo tunapigana. Simba imezungukwa na maadui wengi. Kuanzia kwenye ligi na kila bingwa. Hivi unajua hii mechi ya jana hii. Kuna watu walisababisha pale Simba isishinde na mimi nilikuwa nawajua. Ya, lakini maombi yamewasambaratisha.
Watanzania hapa.
Hapa hapa hawataki Simba iende mbele, wanataka timu ibaki moja tu. Na wameshatamka kwamba tunataka timu inayoingia makundi ni moja, wameshatamka. Kwa hiyo walivyoona Simba kaingia ndio walipochoka hapo. Sisi hatupigani kwa kuonekana. Sisi tunapigana kwa ajili ya maombi.
Unataka kuniambia kuna watu wamenuna?
Ya, mpaka midai ninavyokuambia kuna watu wamekasirika. Kwa nini Simba kaenda makundi? Kwa sababu jana wanataka tupate aibu. Mungu hawezi kutuacha tukapata aibu watu wa Simba hata siku moja. Wao kwa wanataka tupate aibu, aibu hatukuipata. Maana walijipanga ili watuzomee, walitupanga ili watemee mate, walijipanga watuzodoe. Sasa Mungu si Asumani. Tumeingia makundi kama wao. Mbaya zaidi tumeingia makundi kwa kishindo, hatuingia kinyonge. Tumeingia na mpira tumeonyesha. Yaani mpira tumeonyesha na tumeingia makundi kwa kishindo. Kwa hiyo walio wengi hawakupenda sisi tuingie makundi. Wamekasirika kule na wamenuna. Na mwaka huu watakasirika mpaka watapasuka. Hii ndio Simba Sports Club ambayo ina mchungaji. Ndio maana anaitwa mchungaji wa nini? Mchungaji wa Simba. Mimi sijaitwa mchungaji sio wapi. Mimi ni special kwa ajili ya Simba Sports Club, mchungaji wa Simba, sio mchungaji wa timu yoyote. Bado watu hawajanielewa. Mimi sio mchungaji wa timu zingine za ligi kuu. Hapana. Mimi sio mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club. Full stop.
Bas.
Kwisha. Ndio maana hata maombi yangu nikifunga naiombea Simba peke yake. Kama kuna watu wanasema oh, mchungaji unakuwa wote. Mungu yeye kaniagiza niwe mchungaji wa Simba. Siwezi nikakiuka. Niende kuwa mchungaji wa timu nyingine ya nini? Haiwezekani. Mimi
Huwezi kuwa mchungaji wa Yanga.
nitakuwaje vipi? Mungu kanituma mimi, kaniambia maana wewe kazi niliyokupa wewe iombee Simba. Sasa nitaombeje timu nyingine? Sijajua na mimi kwa nini. Mimi nitegemea Mungu ataniambiaje ombea timu zote. Naambia wewe ombea Simba tu. Focus na Simba peke yake. Zunguka uwanja, uiombee timu yako, timu iweze kushinda. Mungu ana maana yake, maana hii timu inapigwa vita na watu wengi. Sio mpaka hapo. Ushindi wa jana tumewakilisha Afrika kwamba Simba bado ipo. Simba uliyoiona mwaka jana ina robo finali ndio ile ile. Simba hata iwe ya design gani, swala la kuingia robo finali halina mjadala. Makundi halina mjadala. Ndio jana umeona. Mimi nikwambie kitu kimoja. Jana kuna washabiki wa Simba baada ya kuona tumefunga ile goli moja, wakazimia moyo kabisa. Wakakata tamaa kabisa. Mimi nikaanza kuwa please nawaambiaje, ili Simba isonge mbele lazima ijaribiwe. Itajaribiwa vipi? Kufungwa goli moja. Ikifungwa goli siku zote Simba ndio inachanja mbuga. Mechi na nani? Mechi na Kaizer na AS Vita. Tumefunga goli la kwanza, watu wakaanza kufa moyo, Simba ikaenda makundi. Tumetoka hapo mechi na Nkana.
Kane wale.
Anatufunga Walter Bwalya, anakuja huyu aliyoko Yanga sasa hivi, Mkude anasawazisha. Naona Kagere ndio alipiga goli la pili. Kwa hiyo ndio yote anakueleza kwamba Simba ina historia. Baada ya kuona tumefunga goli moja, nikamwambia wala msio na wasiwasi. Nikamwambia please tulieni, muda utaongea. Kibu D
Mwamba kweli kweli.
jana kama kazaliwa upya. Unaweza kusema bwana Kibu D ndio yule au tumtegemee mwingine. Wanaambia ndio huyu hapa Kibu D.
Na mlifanya vyema sana kumsamehe.
Na mimi nikwambie kitu kimoja. Siku mpira ukikukubali, yani mpira una tabia hiyo. Unachofanya chochote kinakubalika. Akiamua kupiga kanzu Kibu D jana ilikuwa nakubali. Akiamua kukimbia na mpira jana alikuwa anakubali. Akitoa assist inakubali. Nani aliyekuambia Kibu D aruke TikTok afunge ile goli?
Ile goli leo.
Mbaya zaidi kafunga goli nzuri, lakini hakuna mtu anayehadisia ile goli. Unajua kwa nini? Kuna watu wao wako kichwani. Wangefunga ile goli mpaka leo ingekuwa ni habari nyingine. Lakini Kibu D akapiga goli bonge la goli, yani kapiga TikTok. Karuka nayo imeenda. Lakini nani kasema?
Na ndio alileta matumaini.
Ya, lakini watu wanasifia bao la Ateba.
Ila yote mazuri
Nasema vyote ni mazuri, ila goli la Kibu D ni goli la kujitolea. Bila kujitolea huwezi kufunga goli kama lile. Kibu D alijitolea pale kwa sababu mpaka unaruka TikTok. Ni kwamba umeamua yote. Nikivunjika mguu, nikikanyagwa sawa.
kwa ajili ya Simba.
Ya, kwa ajili ya Simba. Acha hao wengine wamefunga magoli mazuri, lakini hili goli lililofungwa limefungwa goli la kujitolea. Ndio watu ambao tulikuwa tunataka ndani ya Simba Sports Club. Hiyo ni namba moja. Namba mbili. Haina watu walioko benchi ya Simba. Ni watu wanaonekana kabisa wanaumia na timu yao.
Wanaipenda.
Ya. Haya ndio mambo tulikuwa tunakosa ndani ya Simba. Simba Sports Club tulikuwa tunakosa watu wenye uchungu na timu. Yaani timu inafungwa watu wanacheka. Umeona bana, timu inafungwa goli moja watu wanacheka. Unaona watu wanatoka benchi hili wanataka kupigana upande wa pili. Yaani benchi la upande wa pili. Unajua maana yake nini? Wale kuna swali rusha makopo huko kama uliangalia vizuri. Hao huko nao kana wanalipiza. Maana yake wana kitu, kwa nini tushindwe? Ndio watu tunawataka ndani ya Simba. Wachezaji wenyewe jana wamejituma kweli kwamba kuna kitu wanakitafuta. Sasa ile spirit ile ndio ilikosekana ndani ya Simba. Mwaka jana, mwaka juzi watu wanataka kama mafaza hivi, wanajikunja tu kama wataki. Ile mwaka huu tumeingiza watu kuanzia kipa.
Kamara kafanya save za maana bwana.
Kipa utafikiri timu ya kwake. Mimi nikasema huyu jamaa inawezekana ana share kwenye Simba.
Kamara.
Ile ni share labda anayo. Wewe mtu anajitolea vipi, nikasema huyu atakuja kuvunjika huyu. Kwa sababu ile leo toa kwa goli ile.
Lile la mabululu lile.
Ile ni kwa goli, na jamaa alisikitika akasema hapa sipati goli tena. Kama nimekosa hili basi. Maana yake nini? Tuna mtu ana uchungu, ndio makipa tuko tunataka ndani ya Simba Sports Club wenye uchungu. Kwanza mimi namtafuta aliyemleta yule bwana.
Aliyemleta Kamara.
Ya. Aliyemleta yule nitaendelea kumuombea. Aliyemleta Kamara nitaendelea kumuombea. Ameleta kipa ambaye alistahili kuja Simba, ambaye wana Simba sasa hivi wanajivunia naye. Wengine wapo, sio wanaangalia watu wa Simba, makipa wapo. Hakuna mtu mwana muda nao. Kamara ndio chaguo la Simba.
Wana Simba wana raha naye. Haya, tunatoka hapo. Swala la Kapombe. Kapombe naye jana naye kama unajua game hizi bwana, game kuna siku inakukubali. Jana Kagoma nani Kapombe mechi mpaka yule anaitwa Mabulubulu sijui.
Mabululu.
Katoka pale kamkumbatia.
Alikimbilia
Akanikumbusha Kapombe yule Wankana na isi vita Kapombe yule ndio amenikumbusha jana. Shabalala kama kawaida yake. Haya, tunakuja kwa mtu mwingine anaitwa nani? Hamza. Hamza kaonyesha mambo yote alivyoumia, nikajua kuna pengo. Kaingia Barabusu Bagarabu yule bwana mwenye rasta. Ngoma ni ile ile. Hiyo ndio Simba kwa tunaitaka sisi. Sio, unanielewa mpaka hapo? Mavambo katikati pale namba 6.
bwana kwanza ile foul aliyochezewa ile bwana vipi?
Ndio hivyo, kwa sababu ukomavu tu wa mazoezi. Unaweza kusema angevunjika. Mavambo kitu alichokuwa ananionyesha pale. Naenda mmoja mmoja. Yule tushampitisha wala hana dauti. Haya, mbongo mwenzetu Kagoma.
Yes, mgeni rasmi. Yaani wana Simba mnatamba kweli kweli.
Vibaya sana, vibaya sana. Sasa hivi mpaka unashindwa umwanzishe nani mwingine umwache.
Yaani aliyopo nje mtu.
Angalia alivyoingia Kijiri. Huyo akawa anacheza kama winga.
Basi.
Nenda hapa juu mwangalia Hua. Mwangalia Ateba jinsi anavyochukua mipira anapoondoka nayo. Kiburie anapotokea huku. Bado hujamwacha barua. Hii Simba nakwambia mwaka huu, watu shughuli wanayo.
Yaani
Shughuli wanayo mwaka huu.
yule wanayo.
Shughuli wanayo mwaka huu. Bado kuna watu benchi huko kina Mukwala wako benchi hawajacheza. Huku kuna mtu anaitwa Jazz Charles Ahoua anacheza. Kuna mtu anaitwa yule Mnigeria yule.
Okay, Jefa.
Okajefa. Naye anaingia. Bado kuna mtu mwingine anaitwa Mashaka.
Valentino Mashaka.
Ya, hakucheza.
Yule top score kwenye ligi.
Ya, top scorer anaongoza kwa magoli. Bado kuna mtu anaitwa Awesu. Hiyo si
Vyuma tu, vyuma tulia.
hii Simba mwaka huu mimi sijajua. Alafu juu jukwani kuna Elia.
Mchungaji.
Mimi nakwambia mwaka huu watu wataomba maji. Mimi nakwambia hii Simba tuwape tu gepu wapate mechi kama 6 7. Kwa sababu Simba muda unapozidi kwenda unazidi. Kumbuka tunatengeneza timu. Unapotengeneza timu, unatengeneza huku unashinda, huku unatengeneza timu. Unashinda, mwalimu anazidi kupata mapungufu ya Simba ni yapi afanyie kazi muda unapozidi kwenda. Kwa hiyo mechi ya Azam nayo tena. Tukienda tunaenda Zanzibar, mechi ya Azam. Azam naye jiandae. Sisi tumetoka kama kwenye mazoezi na timu ngumu kama ile. Azam akikuwa mziki na kwambia mimi. Kwanza siku unaweza kubadilishia. Wakamwambia bana Ateba njoo hapa afu mko wala unatembesha double striker. Yeah, tunataka magoli. Kwa hiyo nakwambia hivi, Simba hii ninavyoiona ni Simba ambayo inakuwa siku hadi siku inazidi kuongezeka.
Watani zenu mchungaji huwaogopi, wamemshinda goli 6 dhidi ya CBE.
Mimi kila siku nikizungumza watu si wanaelewi. Unajua kuna watu wamekariri. Angalia mpinzani aliyecheza na Yanga Afrika.
Bingwa wa Ethiopia.
Yeah. Mwangalie mechi ya Vitalo, mwangalie na mechi ya jana. Ndio utakujua kuna mapungufu makubwa. Ili kile sio kipimo cha Yanga. Yanga aweze kucheza na wale wa Ethiopia ukapata kipimo. Wale wahudumu wanasema wahudumu wa benki. Uwezo ukapata kipimo. Yanga hawezi kupata na Vitalo ukapata kipimo. Yanga kipimo bado. Hii ya kina Dube ukosa magoli bado hatujapatia kipimo. Simba jana tumepata kipimo sahihi cha Simba Sports Club.
Wanataka kuniambia mchungaji, CBE na Al Ahly Tripoli nani mkubwa? Al Ahly
Ya ndio mkubwa, Tripoli ndio mkubwa. Hao wepesi sana. Hao wakikutana na JKT wanaanza kufungwa hata 7. JKT unayoiona. Hao kutana na KMC, hao wanafungwa. Wale Vitalo waje wakutane na Pamba. Pamba anashinda. Ni timu nyepesi mno. Sio kipimo kile. Sasa leo hii uwezi ukanipa kipimo cha Vitalo, kipimo cha SB sijui hapo wa Ethiopia.
wanatamba
Hapo niambie eti Yanga eti wako vizuri. Hapana. Yanga sasa kwenye hii ligi, si ligi ya klabu bingwa, ndio tutampima Yanga.
kwenye makundi.
Ya, sasa pale ndio tutasema kwamba Yanga timu wanayo au hawana. Sisi mpaka sasa hivi tushajitafuta kwamba tuna timu. Ya.
Nyinyi mmeshajipata.
Ndio maana leo hii inafikia hatua mtu anakwambiaje, Yanga Sports Club mwaka huu wanafunga magoli mengi. Unafunga na timu gani? Yanga unaisifia kwa timu gani? Vile vile sio vipimo. Sio vipimo sahihi. Vipimo vya sahihi ndio hicho Simba alichokipata jana, ndio kipimo. Kwa hiyo Yanga tutaona makundi kwenye ligi ya makundi utapima Yanga. Je, Yanga Afrika wana timu wanaosema? Kwa sababu ukiangalia kaliba ya timu tuliocheza nao jana ndio wengi tunaenda kukutana nao Waarabu hao.
Wanasema wanamtaka Mohamed.
Angalia picha hiyo.
Nakumbuka sisi waga Dar es Salaam tunakusanya pointi 9. Kwamba kila anayetoka Dar es Salaam anaacha pointi 3. Kwa hiyo tukicheza mechi zetu tatu, hii nyingine nje tukapata sare, Simba ameingia robo finali. Ndio michezo tunaochezaga sisi. Sasa haya mahesabu ukiangalia kwa Simba jinsi ilivyo, yanawezekana. Kama jana tumeweza kupata magoli matatu kwa aina mpinzani yule, Simba kwa nini isiende robo? Inaenda robo. Sisi tunahangaika na kwenda nusu mwaka huu. Na kwa mbinu ya mwalimu tulionayo, nusu tunaenda. Siku zote kwa tunashindwa kwenda nusu kwa sababu mwalimu tuliokuwa nao walikuwa hawana mbinu mbadala kama huyu jamaa alizonazo. Alafu hawakuwa hawana vijana wa kuwafundisha wanaelewa. Kuna kocha mmoja ambaye kuondoka Simba anasema wachezaji hawafundishiki. Ni kweli. Ila hao wanafundishika, si vijana. Hata kijana ana miaka 21, ana miaka 19, 23, ukimwelekeza anaelewa kwamba wewe ukienda pale zuia, wewe ukienda pale usivuke mstari, watu wanakuelewa. Kwa hiyo umri nao unachangia sana. Ndio maana Simba wakaamua mwaka huu kuja na vijana ambao kocha akija atafanyaje? Atawaelekeza. Ndio maana jamaa mmoja anasema Simba ameshinda kwa sababu ya maelekezo ya kocha. Ni kweli, mwalimu ana mbinu za mbadala. Kwa hiyo Simba hii naiona ikicheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
Kiufupi hakuna wa kumzuia mnyama kwenye jambo lake.
Jana nimepata picha kama ndio jana nilikuwa ni kipimo. Kila mwana Simba anapenda mpira au mwana michezo, ndio jana tulikuwa tuipime Simba, je, inaweza ikamudu mikiki mikiki ya kwenye makundi?
Walikuja na mabouncer.
Wamekuja na mbwa, sio wakawa na nusa, wakaja na magudulia, wakaja na maji, sio kuchemsha nini, wakaja na mikate yao, hewa wakavuta hapa hapa, hewa tu ikawatosha. Hiyo hiyo ikawapeleka kwenye tanuru la moto.
Ila mchungaji, nataka tumalize na hapa. Ulikuwa na wasiwasi na Mabululu?
Malulu historia yake. Na Malulu ni bonge la mchezaji. Mtu asikudanganye, mchezaji mzuri. Yaani ukifanya mistake anakuadhibu. Na ndio maana mara kwanza ukifanya mistake akatufunga. Kwa hiyo huwezi kusema ni mbaya. Mabululu ni mchezaji mzuri, ni mzuri kabisa.
Ila ulikuwa na wasiwasi naye.
Lazima una wasiwasi naye kwa sababu akipata chance anakuadhibu. Sasa nikwambie mchezaji mkubwa anavyokuwa. Umeona mchezaji mkubwa? Ndiye mchezaji mkubwa ni kama Barua.
Barua, Edwin Balua.
Kwa sababu anatokea prison akaja Simba. Ndio maana anakuwa mchezaji wa kawaida. Lakini yule angesema ametokea ASEC Barua, tungemuimba sana kwa goli alilofunga la mwisho. Sikiza kwa makini. Kwa sababu ametokea wapi? Prison akaja Simba. Lakini yule angetoka wapi? ASEC akaja Simba kwa goli alilofunga. Mpaka leo tungeendelea kushangilia. Kuna magoli mawili ambayo watu hawasemi. Goli la Barua ni goli international ambaye Dube hawezi kufunga. Ambaye Dube huwa anakosaga. Lakini huyu bwana mdogo ana uwezo wa kufunga na muona amefunga. Umemuona huyu striker wao. Striker wao yule Mabululu. Chance moja akipata goli. Ndio mchezaji mkubwa anatakiwa vile. Barua chance moja goli. Haya, Dube nafasi 5 goli moja, wanakosa zote. Si unanielewa mpaka hapo? Sema Barua anaonekana anatokea prison akaja Simba. Lakini Barua tungesema hivi, tumbadilishe aonekane ametokea Cote d'Ivoire au ametokea Nigeria, angeimbwa sana. Kwa sababu sisi washabiki tuna tabia hizo. Kwa mchezaji anatoka nje tunamuimba sana. Lakini goli alilofunga Barua ni international. Goli alilofunga ni one mistake, one goal. Ndio striker anatakiwa vile. Na mbaya zaidi, Simba Sports Club wachezaji kama wale wako wengi. Ateba amekuja kufunga goli. Lazima mpaka leo tunashindwa kumuuliza alikateje ile goli.
Unataka kuniambia ilikuwa ni goli halali.
Sahihi, kwa sababu kijili alichofanya ilitanguliza ile kitu. Umeona bwana? Ile kitu kaenda ikapigwa pasi ikaja huko. Yeye anasema kwa sababu alitoa pasi. Sasa mbona mabeki alikuwepo? Beki nguo hamna sawa. Goli zuri kafunga. Lakini tunashangaa lazima nikafanyaje? Kakataa. Lakini yote juu ya yote, Simba jana amecheza mpira mzuri, tumeingia makundi kwa kishindo, tumewafunga mdomo kwa sababu mpaka leo tusingekaa.
Na kweli msingekaa.
Na walisema twende makundi. Kwa hiyo sisi tumewafunga mdomo. Sasa hivi la kuzungumza tena hawana. Wanasema tutaona makundi, sema hivyo hivyo mpaka finali. Tutaona, tutaona, tutaona. Haiwezekani mchungaji akawepo sehemu afu Simba ikashindwa. Hii haijawahi kutokea hiyo.
Tumalize na ile hapa mchungaji.
Yeah.
Michuano hivi imefana kweli kweli. Champions League au CAF Confederation Cup?
Mechi ambayo kwa inazungumziwa sasa barani Afrika. Nyinyi hamjajua. National akienda kucheza shirikisho, watu wote wanahama kule wanaenda kuiangalia National. Ndio maana ilivyoenda Kenya kucheza na Gor Mahia, kila mtu alikuwa anaifuatilia. Maana ni timu kubwa barani Afrika, alafu bingwa mtetezi. Simba Sports Club ni ya 7 kwa ubora Afrika. Hata ikicheza shirikisho, watu wanahama barani Afrika wanaifuatilia Simba. Alafu kuna timu zenye mvuto barani Afrika. Timu zenye mvuto barani Afrika ziko 4 tu. National, Mamelodi, Mazembe na Simba peke yake.
Simba ni ya 7 lakini ina mvuto.
Ndio timu ambazo zenye mvuto barani Afrika, na kafu wanatamani Simba iwe inacheza nini? Robo finali mpaka, kwa sababu ndio zinaleta mashabiki, kwa sababu ukiangalia kusini mwa jangwa la Sahara, mechi ambazo zinajaza watu ni Dar es Salaam. South Africa kama ulivyoona vile, watu wanaingia bure. Yanga unavyoona vile watu wanaingia bure. Simba wanalipa viingilio. Ukubwa unaendana na viingilio, kwamba watu wanaipenda timu kiasi gani. Watu wanatoa viingilio, alafu watu wanajaa uwanjani. Huo ndio ukubwa wa timu. Ndio maana watu wametoka, sasa nikwambie juzi kuna watu wametoka Ghana, waandishi wa habari. Wengine wametoka Ghana, wengine wametoka Kamerun, wamekuja kufuatilia Simba Sports Club wapi? Dar es Salaam. Pale wanaposemaka kwa Mkapa hatoki mtu. Tanuru la nini? Tanuru la moto. Kwenye uwanja gani? Uwanja wa Simba. Ule uwanja ni wa Simba, ndio maana hujaandikwa National Stadium, umeandikwa Benjamin Mkapa. Full stop.
Simba mna
Sisi ndio wenye uwanja wetu. Ambao hawana uwanja, tumeona wamekimbia mji. Hawapo mjini. Ndio kwambia hivi, ule ubaya ubwela mpaka umewafukuzisha Yanga nchini. Wamehama.
Wamehama.
Wameenda Unguja, wakitoka pale sio wataenda Pemba, wakitoka hapo sio wataenda Mombasa. Maana yake nini? Ukubwa wa Simba, ubaya ubwela. Ubaya ubwela una mambo mengi, na mimi nimo humo kwenye ubaya ubwela, mchungaji. Yaani waliposema ubaya ubwela, na mimi si nimo humo ndani. Na mimi na ubaya wangu na kuingiza humo. Ndio maana akasema ubaya ubwela una mambo mengi. Yeah. Kwa hiyo si Yanga amehama mji kwa sababu ya neno la ubaya ubwela. Mungu akubariki sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante.